Baada ya kuangalia kwa nini watu wanaingia kwenye madeni na tumezichambua zile sababu sita, na ninaamini tayari umejifanyia tathmini na umejua ni sababu zipi ambazo zimekuwa zinakusababisha wewe pengine uingie kwenye madeni au kuwa katika deni ambalo unayo sasa hivi. Jambo lingine la muhimu ambalo tutaangalia hapa ni dalili saba ambazo unatakiwa kuwa nazo makini hasa kuhusiana na madeni. Kuna vitu gani, viashiria gani ambavyo ukiviona vinakuonyesha kwamba unaweza ukaingia kwenye matatizo makubwa madeni, aidha unakaribia kuingia au katika deni ulilonalo pengine litakuchukua muda mrefu kuweza kulikabili. Sasa katika hizi dalili saba, dalili ya kwanza kabisa ni pale ambapo mtu kila wakati unakopa kwa ajili ya vitu muhimu. Tunasema unakopa kwa ajili ya basic necessities, vitu vya msingi katika maisha. Kwenye maisha kuna tunaita mahitaji muhimu. So ukijigundua kila wakati inapofika kwenye swala la mahitaji muhimu unakopa, manake wewe una dalili mbaya. Hata kama uko kwenye madeni sasa hivi, manake pengine utaingia kwenye madeni hivi karibuni au utakuwa katika deni ambayo itakuja kukusumbua sana. Na vitu vya muhimu hapa nazungumza kama kodi ya nyumba. Kila wakati ikifika kwenye kodi ya nyumba unahangaika kutafuta pesa na unakopa mara nyingi kulipa kodi ya nyumba. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kwamba una changamoto kubwa ya kimadeni. Lakini ada ya shule, kwa mfano ada ya watoto au ya kwako wewe mwenyewe kama unasoma, lakini kila inapofika swala la ada linakuwa ni mtihani, lazima uingie kwenye mikopo, unakopa vikoba, unakopa benki, unakopa kwa marafiki na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini kingine ni chakula. Kama wewe kila wakati unakopa kwa ajili ya chakula, chakula kwa ajili ya familia yako, chakula kwa ajili ya wewe mwenyewe. Hii ni dalili inaonyesha kwamba wewe uko katika wakati mgumu wa kuingia katika madeni ambayo yatakuja kukusumbua. Kwa hiyo hebu jaribu kuziangalia hizi dalili kama zipo kwenye maisha yako na zinaanza kuonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa. Dalili ya pili ni kwamba kila wakati unapitisha muda wa kulipa ulichoahidi au kile ambacho unatakiwa kukilipa. Kuna kitu umeahidi utalipa, na kila wakati ule muda unapofika, kile ulichoahidi kulipa au unachotakiwa kukilipa huwa unakipitisha. Kwa mfano, kuna bili mbalimbali ambazo unatakiwa kulipa. Kuna bili labda ya maji, bili ya umeme, bili ambazo zinahusiana na maisha yako ya kila siku. Kila wakati unakuta imepita muda wa kulipa, wewe ndio unakuja unalipa. Hii inaonyesha kwamba wewe uko kwenye tatizo kubwa la madeni ambalo linakukabili. Lakini kingine ni michango. Umeahidi michango mbalimbali, michango ya harusi, michango ya kwenye familia, lakini kila wakati wewe ni mtu wa mwisho wa kuchanga. Unapigiwa simu kila wakati, kila wakati unakumbushwa na ni struggle, unahangaika mpaka upate hiyo hela ambayo umekuwa ukiahidi. Au michango mfano ya kwenye vikoba au SACCOS, mmekubaliana kila mwezi utakuwa unatoa kiasi fulani, lakini wewe kila wakati muda wako lazima upite. Deadline ni tarehe 1, wewe lazima utoe tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, na imekuwa ni kitu ambacho una struggle nacho. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa sawa, na pengine usipokushughulikia kinaweza kukuletea shida. Lakini pia ni kupitisha muda ulioahidi wa mikopo. Umekopa sehemu kwenye chama chenu cha kukopeshana, umekopa benki, umekopa kwa mtu binafsi, umemwahidi utamlipa siku fulani, lakini kila wakati mikopo yako inachelewa. Kila wakati unakuwa unapitisha ule muda wa kurejesha. Marejesho yako unapitisha muda kila wakati. Imekuwa ni kitu, sio kitu cha mara moja. Yaani imekuwa kila wakati unapofika ni swala ambalo linasumbua. Hii inaonyesha kwamba ni dalili mbaya, inaweza kuonyesha kwamba wewe uko kwenye madeni mabaya tayari, au pengine unaelekea kwenye madeni mabaya ambayo yatakuja kukusumbua. Sasa tutakuja kuangalia baadaye mambo hayo yote ukiyaona ufanye nini. Lakini jambo la tatu, dalili ya tatu ni kwamba unakopa ili kulipa. Yaani maana yake ni kwamba kama vile umechimba shimo, sasa unaenda kuchimba shimo lingine ili ufukie udongo kwenye shimo ambalo ulichimba pale mwanzoni. Yaani wewe unakopa ili kulipa. Huyu anakudai, John akikudai ukimwona anakusumbua sana, unaenda unakopa kwa Grace, unamwambia naomba nipatie pesa, unaenda kulipa pale. Ukiona Salumu anakusumbua sana, unaenda kukopa kwa mtu mwingine, unaomba bwana naomba unisaidie nimtulize huyu jamaa. Au wakati mwingine hata umwambie, unamwambia bwana naomba nikopeshe nitakulipa siku fulani. Na unajua kabisa hutaweza kulipa. Na hiyo pesa sio kwamba unaenda kuifanyia kitu kingine chochote. Unakopa ili kwenda kulipa. Ukiona madeni yako mengi unayakopa ili kwenda kulipa madeni mengine, ni dalili inaonyesha kwamba wewe una tatizo kubwa linalohusiana na madeni. Unakopa kwa huyu ili ukalipe, unakopa kwa huyu ili ukalipe. Kwa hiyo unajikuta yani wewe ni mtu ambaye ni kama chain ile ya madeni au mnyororo wa madeni hauwezi kuisha, kwa sababu unapokopa ni kwa ajili, sio kwamba ukazalishe ukafanya kitu kingine, ni kwa sababu unataka kwenda kumlipa mtu mwingine. Kitu kingine, dalili ya nne ambayo unatakiwa kuiangalia ni kwamba kipato chako hakitoshi kwa mwezi husika. Yaani wewe ikifika katikati ya mwezi kipato chako kimeshaisha. Yaani kama unafanya kazi, kama ni mfanyakazi unalipwa mshahara, ikifika tarehe 15, 16, 17 huna kabisa pesa. Wengine tu wiki ya kwanza pesa yako imeisha. Hii ni dalili mbaya ambayo inakuonyesha kwamba wewe hata kama uko kwenye madeni sasa hivi, pengine unaweza ukaja kuingia kwenye madeni hivi karibuni. Kipato chako hakitoshi kabisa kwa mwezi husika. Kwa hiyo unalazimika utafute pesa ya ziada kwa kukopa. Wengine wameshazoeleka wanakopa kwenye maduka, unakuta anaenda kuchukua mchele, si sukari na vitu gani, baadaye anaambia atalipa mwisho wa mwezi. Lakini hata akipata pesa ule mshahara, ukikuta ile pesa, ukipata tu pesa yako, cha kwanza ni kulipa madeni, unakuta umeshalipa madeni umebakiwa na pesa kidogo. Kwa hiyo kipato chako hakitoshi kwa mwezi husika. Hii inaonyesha kabisa kwamba wewe uko katika wakati mgumu na dalili mbaya kuhusiana na madeni. Dalili ya tano ni kwamba hauna akiba yoyote kabisa. Kama tulivyoona kule mwanzoni, kitu kimoja hapo ambacho kinawasababisha watu kuingia kwenye madeni kwa sababu ya mambo ambayo hayakutarajiwa yanapotokea, na unakuta mtu hana akiba ya namna yote ile ya kumsaidia kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo mtu huyu hana akiba yoyote kabisa ambayo anayo. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye unaishi na una akiba, na kuna watu imekuwa kama ni swala limezoeleka, tutajifunza huko baadaye namna gani unaweza ukaweka akiba hata kama kipato chako bado ni kidogo sana, au kutengeneza nidhamu ya kuweka akiba. Tutajifunza baadaye namna gani unaweza ukafanya. Lakini wewe kama ni mtu ambaye una akiba kabisa, na hapa sizungumzii ukubwa wa akiba, nazungumzia nidhamu ya kuweka akiba kila wakati. Wewe ni mtu ambaye hata kama uko kwenye madeni sasa hivi, lakini utajikuta unaingia kwenye madeni sio muda mrefu kama hautabadilika na kufuata yale ambayo nitakufundisha. Dalili ya sita ni kwamba una madeni mengi sana na haujui unadaiwa kiasi gani. Ushakuwa katika hali au umekutana na mtu ambaye yeye ana madeni mengi kiasi kwamba hajui hata anadaiwa kiasi gani. Yaani huyu anakudai, huyu anakudai, huyu anakudai mpaka mwisho wa siku yani ume lose track, huwezi kuelewa kwamba mimi nadaiwa kiasi gani. Kwa hiyo kama ukijigundua wewe ni mtu ambaye una madeni mengi sana na hujui kabisa unadaiwa kiasi gani, hata sasa hivi nikikuuliza unadaiwa kiasi gani, unadaiwa na watu wengi kiwango ambacho huelewi nani anakudai kiasi gani, mpaka wewe mwenyewe unasahau. Mtu anakupigia simu anakuambia nakudai pesa yangu, kweli unadai nawe, yani madeni yamekuzidia. Hii ni dalili mbaya sana ambayo inaonyesha kwamba wewe pengine uko kwenye changamoto kubwa sana ya madeni. Dalili ya saba na ya mwisho ya muhimu sana ya kuiangalia ni kwamba unapigiwa simu sana na wadeni wako. Yaani wewe ni mtu ambaye ukiamka asubuhi simu zako 3 4 za kwanza ni lazima kuna watu wanakudai. Yaani katika simu unazopigiwa kwa siku 10, kama unapigiwa simu 10 au 20, katika 20 unakuta 10 ni watu ambao wanakudai. Yaani simu zako nyingi ni watu ambao wanakudai madeni. Kwa hiyo anakumbusha hiki, anakumbusha. Kwa maana yake hii ni dalili mbaya ambayo inaonyesha kwamba pengine kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa. Na kuelewa hii kwamba issue sio kupigiwa tu simu, lakini issue ni kwamba unapokuwa unapigiwa simu, cha kwanza kuna kitu kinatokea, unaanza kuwakimbia. Unawakimbia wadeni wako. Unawakimbia, unaona kabisa kama ukimwona unajua huyu anapatikana sehemu fulani, unakuwa unapenda kwenda pale, uendi. Ukijua kwamba kuna kikao kinamuhusu na yeye atakuwepo, uendi na wewe. Ukijua kuna njia ukipita atakuona, uendi. Kwa hiyo unaanza kuwakimbia. Ukianza kuona unawakimbia wadeni wako, maana yake wewe ni mtu ambaye tayari umeshaanza kuingia kwenye tatizo kubwa la madeni. Lakini pili, unazima simu. Unazima simu sio kwa sababu unataka kuzima simu, lakini kwa sababu unaogopa watu watakukamata, watakupigia simu, watakutafuta. Kwa unajikuta unazima simu, unawasha tu kwa machale machale, yani unakuta unawasha kidogo umezima, unawasha kidogo umezima. Ni kwa sababu unataka usipatikane hewani. Kwa hiyo ukiona unaanza kuwa na hii tabia, maana yake tayari ni dalili mbaya kuhusiana na madeni ambayo yanakukabili. Nyingine, kuna watu mpaka wanabadilisha namba. Unakuta mtu anaamua kubadilisha namba kabisa. Hataki kuwa na ile namba yake ya zamani. Unamtafuta umpate, mpaka unajiuliza huyu mtu yupo au vipi? Lakini kumbe ameamua tu kubadilisha namba yake. Lakini kingine, unaanza kudanganya, unadanganya sana. Yaani sio mkweli tena, unawaambia watu mambo ambayo sio ya kweli. Unadanganya, unasema uongo kuhusiana na dili bwana ambalo liko sehemu fulani, kesho nitapata pesa fulani, kumbe uongo, unajua kabisa utapata. Au kesho nitakutafuta, unajua kabisa utamtafuta. Yaani uongo unaanza kuwa ni sehemu ya maisha yako inapofika swala zima la kukabiliana na wadeni wako. Hii inaonyesha kwamba wewe uko katika hatua mbaya kabisa ya kuhusiana na madeni. Na ni muhimu kujua kwamba kuna namna unaweza kukabiliana na wadeni wako. Tutajifunza kule mbeleni kwamba sasa nifanyeje kama mimi nadaiwa sana, wananisumbua, wananipigia simu. Kama ni swali unajiuliza, nitalijibu baadaye. Tutajifunza kwenye kozi hii unashughulika vipi na watu ambao wanakudai katika namna ambayo iko sawa sawa. Sijajua katika sababu hizi saba ni sababu gani ambayo kwa kweli au dalili gani ambayo kwa kweli unatakiwa kuwa nayo makini sana sasa hivi katika maisha yako, kama ni swala la kukopa kwa ajili ya vitu muhimu, au ni swala la kila wakati unapitisha muda ulioahidi au unachotakiwa kulipa, au unakopa sana bila ili kulipa vitu mbalimbali, unakopa hapa ili ukalipe pale, unakopa hapa ili ukalipe pale. Sio kwamba unakopa kwa ajili ya mambo ya kimaendeleo, au kipato chako hakitoshi kwa mwezi husika kinaishia njiani, au pengine dalili ulionayo ni kwamba huna akiba yoyote kabisa ile, au pengine una madeni mengi sana na hujui unadaiwa kiasi gani, au unapigiwa simu sana na wadeni wako Na unaanza kuwakimbia, unazima simu, unabadilisha namba au unadanganya. Sijajua ni dalili ipi ambayo sasa hivi, dalili zipi ambazo wewe unaziona kwako zipo ambazo unasema hizi kwa kweli inatakiwa ni zishughulikie. Ningependa pia kusikia kutoka kwako ili tuweze kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu nikirudi tutaendelea kujifunza namna gani ambavyo aina kuu tano za madeni ambayo yanawasumbua watu, na lazima ujue wewe ni ipi inakusumbua, kwa sababu kila aina ina namna yake ya kutoka ambayo tutakuwa tunajifunza. Asante sana na tuendelee kujifunza pamoja katika kozi hii. See you at the top.